Tanzania ambao nao wameweza kushiriki nasi katika maombolezo ya msiba wa mtoto wao Grace Vincent Paul. Tunaendelea kuunganisha sound ili usikivu uwe mkubwa na kuwakaribisha Apostle kutoka Rise and Shine chini ya Mtume Mwamposa, walau tuweze kupata kitu kizuri, tuweze kusikika kwa ukubwa, kwa tuendelee kuwa watulivu pia. Studio, kama kuna uwezekano sauti taratibu.
Asante. Shikamoo.
C, 1, 2, 2, C. Okay.
Yeye kwa sababu ya kikazi kwa anatarajia kusafiri. Sasa tukaona sio vyema jambo hili pia limetokea kwenye tasnia hii. Sasa anawezaje kusafiri pasina kuzungumza neno lolote? Mheshimiwa Kiago, karibu sana, maikini ya kwako, wala useme chochote kwenye shughuli hii ya kuelekea kumsindikiza mama yetu hapo kesho. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niwape pole wote ambao tumeguswa pamoja na mimi mwenyewe, najipa pole. Tunafahamu ni msiba mzito sana katika tasnia ya filamu. Grace Mapunda tunamjua, amekuwa ni mwigizaji kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 20 sasa. Ni wale ambao walianzia katika sanaa za jukwaani mpaka kuja kuhamia kwenye filamu, na wote tunafahamu mchango ambao alikuwa nao. Kama ambavyo MC amesema kwamba kwa bahati mbaya kesho sitakuwepo nchini, kwa hivyo nimeona ni bora nitumie nafasi hii angalau leo nije niwaone, niseme lolote. Kwa hivyo sina mengi sana ya kuongea zaidi ya kuwapa pole na kuambia kwamba serikali tuko pamoja. Kesho hata kama mimi sitakuwepo, lakini serikali itakuwepo. Wapo watu ambao tumewatuma na watakuwa hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Basi kwa hiyo machache niendelee kuwapa pole na niseme kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Asante kiongozi wangu Kiago kutoka Bodi ya Filamu. Sasa kutokana na majukumu mengine, nafikiri ni vyema sasa nikakuruhusu ili uweze kuwasalimia ndugu jamaa, marafiki na waombolezaji wengine. Wakati huo tunategemea kuanza misa muda mchache ujao. Naomba tumsalimie Mama Hidaya Njaidi, miongoni mwa mama zetu wengine ambao tuko nao kwenye tasnia hii. Kuna Mama Hidaya Njaidi, tuna mama pale Mjata. Ndio hali hiyo, hatuna namna nyingine ya kufanya zaidi ya kulikubali na kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ya kipekee. Mheshimiwa Kiago akimpa pole mamangu Hidaya Njaidi kwa jambo hili ambalo limetokea, lakini pia tuna mama zetu wengine akina Fatuma Makongoro, mmoja kati ya waigizaji wakongwe kabisa wa nchi hii, akiambatana na mama Mjata, tunao pia. Muda mchache ujao tutakuwa tunaingia kwenye misa, kwa hiyo tuendelee kwa utulivu. Wakati huu tunamaliza kuset sound system.
Lakini kwa upendo wako ulio wa ajabu ulinipa muda wa kutubu dhambi zangu.
Asante, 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 asante. Daktari Kiago akimaliza filamu Tanzania, ambao nao wameweza kushiriki nasi katika maombolezo ya msiba wa mtoto wao Grace Vincent Paul. Tunaendelea kuunganisha sound ili usikivu uwe mkubwa na kuwakaribisha Apostle kutoka Raising Shine chini ya Mtume Mwamposa, walau tuweze kupata kitu kizuri, tuweze kusikika kwa ukubwa, kwa tuendelee kwa watulivu pia. Studio, kama kuna uwezekano, sauti taratibu.
Sabora TV.